Hii pesa imeenda.
Now, the county government of Kilifi has asked all parents of students who are unable to join boarding schools due to lack of school fees to take them to the nearest day schools. According to the County Executive Committee member for Education, Information, Communication Technology, Felkin Kaigu Dina, the county administration was ready to pay fees for students who's from poor backgrounds in a bid to achieve the 100% transition. Speaking at Bandacho Primary School in Magarini Sub-County during the school's prize-giving day, Dina said although the county government had issued full scholarships to 2,600 students called to join secondary schools, many more are still unable to join due to lack of school fees.
Ninayo furaha na nikimshukuru gavana kabisa kabisa, apokee shukurani zangu za dhati kwa sababu alisaidia wanafunzi wa Bandacho 56, si wanafunzi kidogo.
Ndani ya Kilifi County Government tulipitisha sheria, tumesaidiwa na ma MCA wetu. Kwa mwaka huu tuliweza kupeana scholarship kwa watoto wetu ndani ya Kilifi County zaidi ya 2,600.
Vijana wetu Kilifi County ambao wanatoka zile vulnerable families wote tumewasaidia ili wawe watasoma. Na hii kusoma sio shule ya secondary peke yake, tutasomesha vijana mpaka university. Kwa hivyo tunawahimiza vijana wale ambao tumewapatia scholarship na wale wengine pia waweze kufanya bidii ili wanapofuzu form 4 wawe wote wamefuzu kwenda university. Na kama serikali ya Gideon Maitha Mung'aro tunawaambia wananchi wa Kilifi, mpira uko kwa vijana, wasome, na sisi mambo ya scholarship hiyo tutasimamia.
A widow and her two children in Oldoyo Sabuk in Matungulu sub-county within Machakos County are living in agony and abject poverty after their stepdaughter-in-law allegedly